Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni mitandao mikutano na zote matukio mitandao ya kijamii. Tupo hapa na timu Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady. Ni baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuonekana amemchukua mtoto wake ambaye ni Nillan, ni mtoto wake wa kiume, na amempiga filter za kutosha akamuedit ili afananie na Nasibu Junior. Wanasema hivyo, si maneno yangu, ni baada ya mashabiki wa Hamisa Mobetto kuwa wameposti picha ikimwonyesha picha ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mtoto wake Nillan akiwa amemsuka, alafu wanadai kwamba amempiga filter alafu akamuedit ili mtoto yule aweze kufanania na Nasibu Junior. Lakini pia wakaweka picha ya Nasibu Junior. Ukiangalia kiukweli wanafanana, maana baba ni moja, ndio maana wanafanana. Lakini timu Zari wanakuambia hakuna kitu kama hicho. Zari katumia nguvu kubwa sana, anachotaka tu yeye ni kuongelewa kwamba mwanangu pia anafanana na Nasibu Junior. Kwa hiyo Zari anatafuta kutrend, amemwedit Nillan afanane na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo, watu wanasema kwamba Zari anatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini wao wanasema kwamba yule mtoto ni wa Ivan, kwa hiyo si mtoto wa Diamond Platnumz. Wanajua hivyo, japokuwa kitanda kizai haramu, ila wameshaamua tu kumkubali kwamba ni mtoto wa Diamond, lakini ukweli ni kwamba si mtoto wa Diamond Platnumz. Huyu mtoto ni wa Ivan marehemu. Sasa mkuja kuposti hiyo picha ukimwonyesha Zari akiwa na mtoto wake, lakini pia akajaribu kuonyesha zile picha mbili, Zari akiwa na mtoto, lakini Nasibu Junior kwa pembeni akiwa na huyu mtoto kaka yake ambaye ni Nillan. Wakaja kusema kwamba nimecheka jamani, shoga yangu anamedit Ivan Junior mpaka anafanana na ndugu yake Nasibu Junior. Taratibu mama, taratibu mama, na hayo mafrita basi, nakatonea nywele za mtoto basi tafulani kweli kweli. Mimi na mgelo wangu jamani, Nyange Junior, Nyange Junior afanane fanane na mpwa wake. Yaani huyu si ndugu wa Nasibu Junior. Wasikama mwedit na wakwako, mwedit na makabila basi afanane hata na Esma, maana naona mnaumia kweli kweli. Basi na nyie nendeni mkamwedit Dulla Makabila ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto afanane hata na Esma. Wasa kwamba hatuhitaji chuki na hesamu wetu, hatutaki sisi kumedit afanane na mtu yeyote. Kikubwa tunachotaka, tunachojua sisi yule mtoto ni wa Hamisa Mobetto, mengine hatutaki. Wasa kwamba and for you now, kwa taifa zako tu ni kwamba hatuna time ya kuedit mtoto, yule mtoto ni natural, ni handsome boy. Wanasema kwamba kama vipi na nyie kaeditini basi kama inawauma. Wanasema kwamba Billnass ni handsome hatari, tunatamani hata angekuwa wake akaachana na hicho kizazi cha rana. Endeleeni kupigania Tandale, Hamisa akawaachia tena, hana muda naye kabisa Diamond Platnumz. Wanasema mpaka jina unamtusi na haumfiki. Jamani, hapa vita ya maneno kweli kweli. Wasema baba yao Diamond kukubali tu ni watoto wake inatosha sana. Hilo ni kubwa mno kuliko chochote. Ndio maana wanatoka South kuja Tanzania. Nillan na dadake bila mama yao. Hivi kweli wana hivi mwanenu wa sema kwamba hivi kweli mwana huu mtoto si wake, umtoe South Africa aje huku tena, ulimwengu huu wa utandawazi atapimwa mpaka ukucha. Hiyo ni damu yake Simba. Ndio maana aliweza kuwaruhusu watoke South Africa. Zari the Boss Lady wakaja bila mamao, wakakaa na baba yao. Ndio ujue kweli Diamond anaamini yule mtoto ni wa kwake, ni mtoto wake. Maneno tu jamani ya watu wanaongea mama, maana mtoto si paka afanane na babake, kila mtu si mpaka afanane na babake, kila mtu anafanana kivyake vyake. Wasa kwamba jamani, umezidi kutuaminisha wewe ni Hamisa. Wasa kwamba hao ndio vidume vya Simba, huyo mwingine hajulikani na familia yake. Yaani wewe ni mtumbua, unachekesha kweli kweli. Kuto kusifia Hamisa, kumbe Zari anakuma. Sasa si bora hata huyu sura imekuja kuja. Huyo Dulla Makabila wenu sasa hata sijui ni mtoto wa nani, si wa Billnass, si wa Jagwa, si wa Diamond. Mtafutieni babake basi huyu mtoto, maana mnamzidi, anazidi kukua halafu hana mzazi.
Wewe ni mjinga, huoni kama wamefanana? Mjinga kabisa. Wasema kwamba hapo sikuungi mkono hata kidogo. Wasema hapo wapo tofauti kabisa, hawafanani hata kidogo. Japo kuna kitu OG na fake. Wasema kwamba kwa hiyo mtoto lazima afanane na babake tu basi, yani ni lazima eti wa bongo bana, si mna mambo gani? Kwamba huyo Diamond ana dhiki sana na watoto mpaka ajue sio wake, halafu amgande bado tu. Hemu acheni upuzi, muda mwingine kuingilia maisha ya watu sio vizuri. Diamond kama mtoto si wa kwake, sidhani kama angeendelea kuwa naye, huyu mtoto ni wa kwake. Mimi nikisoma caption nasubiri nikifage. Wanasema kwamba jamani, wivu tu ndo unaosumbua. Mtoto ni wa Mondi, tena miguu ndo kabisa na mdomo, acha chuki. Ukiambiwa wewe utasikia raha, na wewe mwanamke jaribu kubalance basi shobo. Kama wakwenu amekataliwa, amekataliwa tu. Mwacheni makasiriko ya kuchukia watoto wa watu. Hawa ni watoto halali wa Nasibu. Wanasema du, na bado mtaumia sana tunapoelekea mtapata na ukichaa kwa hali hii. Diamond anawaumiza. Diamond ameshakataa kumhudumia ndugu yenu. Nillan ni mtoto wake, Dylan si mtoto wake. Wanasema kwamba team rejected Dylan, you can as well use your filter ili afananie na Diamond. Wapuzi nyewe wakubwa, mnajikuta kumtetea Hamisa Mobetto wakati nyinyi wadangaji tu wale wale. Wanasema kwamba they are not responsible for anyone rejection. I have never seen a country that claimed to love the artist but hate their children. Wanasema huu ni ujinga mkubwa sana. How some Tanzanians hate Tiffah and Nillan is still wondering me. Inanishangaza sana kwa nini namchukia Tiffah pamoja na Nillan. Nasibu ana sura pana, ana macho mlegezo. Huyu mwingine ana sura ndefu, hata wafanani. Japo ni damu moja, ila msifosi wafanane jamani. Ka wapo tofauti. Nasibu ni mzuri zaidi. Huyo mtoto wa Tanasha ni bonge la HB kuliko huyo mtoto wa Zari the Boss Lady. Ukweli ndo huo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni wako wa kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndapo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.